بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na risala almusamma birisalatin fi ad-dima'i at-tabi'iyya lin-nisa lishaykh al-imam al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah ta'ala. Na leo insha Allah ta'ala bimanni Allah subhanahu wa karamihi wa judihi wa fadlihi tutaingia katika kipengele ambacho kilichopewa unwan halu man tushbihu almustahadati, kipengele ambacho kinapatikana katika alfaslu alkhamis tulipoona alistihadatu wa ahkamuha, tukaziona kadhalika ahwalu almustahadha. Hivyo leo insha Allah taala tutaanza kipengele halu man tushbihu almustahadha insha Allah taala. Iqra.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في رسالته رسالة في الدماء الطبيعية للنساء: حال من تشبه المستحاضة. قد يحدث للمرأة سبب يوجب نزيف الدم من فرجها كعملية في الرحم أو فيما دونه، وهذه على نوعين. النوع الأول أن يعلم أنها لا يمكن أن تحيض بعد العملية، مثل أن تكون العملية استئصال الرحم بالكلية أو سده بحيث لا ينزل منه دم، فهذه المرأة لا يثبت لها أحكام المستحاضة، وإنما حكمها حكم من ترى صفرة أو كدرة أو رطوبة بعد الطهر، فلا تترك الصلاة ولا الصيام ولا يمتنع جماعها، ولا يجب غسل من هذا الدم، ولكن يلزمها عند الصلاة غسل الدم، وأن تعصب على الفرج خرقة ونحوها لتمنع خروج الدم، ثم تتوضأ للصلاة، ولا تتوضأ لها إلا بعد دخول وقتها إن كان لها وقت كالصلوات الخمس، وإلا فعند إرادة فعل الصلاة كالنوافل المطلقة.
Qala rahimahullah taala halu man tushbihu almustahadha, hali za yule ambaye tushbihu almustahadha, anafanana na yule mwenye kupatwa damu ya ugonjwa, yani hali za mwanamke ambaye tushbihu, anafanana na almustahadha, na mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Qala rahimahullah ta'ala qad yahduthu lilmar'ati sababun yujibu nazifa ad-dami min farjiha, inaweza ikatokea kwa mwanamke sababu ambayo inawajibisha nazifa dami, kutoka kwa damu, min farjiha, kutoka katika tupu yake. Unaweza kukapelekea sababu, unaweza kukatokea sababu ambayo sababu hiyo ikapelekea kutoka kwa damu katika farji yake. Kaamaliyatin fi rahimi, kama vile kufanya upasuaji katika kizazi, Amalia, operation katika kizazi inaweza kuwa ni sababu yenye kupelekea kutoka damu katika farji ya mwanamke, au fima dunahu, au katika kile ambacho kiko chini yake, duna rahimi. Wa hadhihi ala naw'ain, na hili liko katika namna mbili. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, an takuna al-amaliyatu, ni kuwa ule upasuaji, istisala ar-rahimi bilkulliya, ni kukata kizazi chote. Aina ya kwanza ya upasuaji, an takuna al-amaliyatu, ni kuwa upasuaji, istisala ar-rahimi bilkulliya. Sawa. Aha. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, an yu'lama, ni kujulikanwa, annaha la yumkinu an tahidha, ni kujulikana ya kwamba yeye huyu mwanamke haiwezekani kwake yeye an tahidha, kupata hedhi, baada al-amaliyati, baada ya al-amaliya. An yu'lama, ni kujulikanwa, annaha, hakika yake huyu mwanamke, la yumkinu an tahidha, haiwezekani kwake yeye kupata hedhi, baada al-amaliya, baada ya al-amaliya. Mithlu an takuna al-amaliyata, mfano ikawa, mithlu an takuna al-amaliyatu, mfano ikawa ule upasuaji, istisala ar-rahimi bilkulliya, ni kukata kizazi chote, au saddahu, au kukiziba kizazi, bihaithu la yanzilu minhu damun, kwa namna ambayo haiteremki kutoka kwa hicho kizazi damu. Fahadhihi almar'atu, huyu mwanamke huyu, la yathbutu laha ahkamu almustahadha, hazithibiti kwake yeye hukumu za mwanamke mustahadha, mwanamke mwenye kupata damu ya ugonjwa. Wa innama hukmuha, na hakika si vinginevyo hukumu yake huyu mwanamke, hukmu man tara sufratan au kudratan au rutuba, ni hukumu ya yule mwanamke anayeona sufratan, manjano manjano, au kudratan, au anaona uchafu, au rutuba, au anaona majimaji, baada tuhri, baada ya tahara. Hukumu yake mwanamke huyu itakuwa ni hukumu ya yule mwanamke ambaye anaona umanjano njano, au anaona uchafu, au anaona rutuba baada tuhri, anaona majimaji baada tuhri. Fala tatruku salata, hatoacha ibada ya sala, wala siyama, wala funga, wala yamtani'u jima'uha, wala hakuzuiliki kumwingilia, wala yajibu ghuslun, na wala haliwajibiki josho, min hadha dami, kutokana na damu hii. Walakin, lakini, yalzamuha inda salati, na lakini inamlazimu yeye wakati wa sala, ghasla dami, kuosha damu. Inamlazimu yeye wakati wa sala kuosha damu. Wa an ta'siba ala alfarji khirqatan, na kufunga katika tupu kitambaa, wa nahwaha, na mfano wake, litamnaa khuruja dami, ili kizuie hicho kitambaa kutoka kwa damu. Thumma tatawadda lisalati, kisha tatawadha kwa ajili ya sala. Wala tatawadda laha, na wala hatutawadha kwa ajili ya hiyo sala, illa ba'da dukhuli waqtiha, isipokuwa baada ya kuingia wakati wake. In kana laha waqtun, ikiwa ana yeye wakati, kasalawati alkhamsi, kama sala tano. Wa illa fa inda iradati fi'li salati kanawafil almutlaqa, na kinyume cha hivyo basi atafanya katika ule wakati wa kutaka kutekeleza swala, kanawafil almutlaqa, kama ilivyokuwa sunna zenye kuachwa. Naam.
قال رحمه الله تعالى: النوع الثاني أن لا يعلم امتناع حيضها بعد العملية، بل يمكن أن تحيض، فهذه حكمها حكم المستحاضة. ويدل لما ذكر قوله صلى الله عليه وسلم لفاطمة بنت أبي حبيش: إنما ذلك عرق وليس بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة، Fa inna qawlahu fa idha aqbalat alhaidatu yufidu anna hukma almustahadati fi man laha haidun mumkinun dhu iqbalin wa idbarin, amma man laysa laha haidun mumkinun fadamuha damu irqin bikulli halin.
Naam, qala rahimahullahu ta'ala, an-naw'u thani, aina ya pili katika hali ambazo zinampata yule ambaye anafanana na mwanamke ambaye ni mustahadha. Qala rahimahullahu ta'ala, alla yu'lama imtina'u haidhiha, ni kutojulikana kuzuilika kwa hedhi yake. Alla yu'lama ni kutojulikanwa, imtina'u haidhiha, kuzuilika kwa hedhi yake, baada al-amaliya, baada ya upasuaji. Bal yumkinu an tahidha, bali kuna uwezekano yeye kupata hedhi. Fahadhihi hukmuha, mwanamke huyo hukmu yake hukmu almustahadhati, ni hukmu ya mwanamke mwenye kupatwa na damu ya ugonjwa. Wayadullu lima dhukira qawluhu, na hujulisha kile ambacho kimetajwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kile ambacho kimetajwa katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, li Fatima binti Abi Hubaysh, kumwambia Fatima binti Abi Hubaysh, innama dhalika irqun, hakika si vinginevyo hiyo ni mishipa, walaysa bilhaidha, na wala si hedhi. Fa idha aqbalat alhaidhatu, pindi itakapokuja hedhi, fatruki salata, acha sala. Fa inna qawlahu, kwani hakika kauli yake Mtume aliposema fa idha aqbalat alhaidhatu, pindi itakapokuja hedhi, yufidu anna hukma almustahadhati, inafidisha kauli hii ya kwamba hukmu ya mwanamke mwenye kupatwa na damu ya ugonjwa, fi man laha haidhun mumkinun, ni kwa yule ambaye ana yeye hedhi yenye kuwezekana, dhu iqbalin wa idbarin, yenye kuja na kuondoka. Amma man laysa laha haidhun mumkin, ama yule ambaye hana yeye hedhi yenye kuwezekana, fadamuha damu irqin bikulli halin, basi damu yake ni damu ya mishipa kwa kila hali. Naam, Allahu a'lam.